Mtazamaji wa Nyanga TV, nikaribishi katika kiwanja cha Maubi. Mchezo wa mashindano ya YAMLEYAMLE Cup kati ya Mazombi dhidi ya Calypso umemalizika, dakika 90 zimekamilika. Mazombi wameendelea kama kawa kama dawa kama kawaida kuendelea kutafuna na kuwachakua wenza wao wanaokutana nao. Leo wameweza kuwatafuna mabao 2-1 vijana wa Calypso na hivyo kusonga ama kuqualify katika hatua ya nane bora ama robo final ya mashindano haya ya YAMLEYAMLE Cup 2020. Pembeni yangu ni kati ya mmoja wa wachezaji upande wa Mazombi, lakini pia ni mfungaji kati ya magoli mawili ambayo yamewekwa kimiani. Mambo vipi mchezaji?
Mambo poa fadha.
Mchezo kiujumla umemalizika, una kipi cha kuzungumzia mchezo wa leo, kandanda ya leo?
Na kimoja tu cha kuzungumza kwamba timu zinakuja mbele zijipange.
Hiyo ni kauli yako mbio, labda unahisi wapi ambapo leo mlikuwa vizuri zaidi kuweza kushinda mchezo wa leo?
Leo ni kamati tu ya viongozi ndio iliyotufanyisha tushinde in short.
Ndio. Tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2020 katika Oktoba 28. Ukiwa kama mchezaji, ukiwa kama raia, ukiwa kama mwananchi unayetegemewa kupiga kura, una kipi cha kuambia vijana ambao wanakusikiliza, wengi ambao wanafuatilia katika kuhamasisha amani kuelekea katika uchaguzi? Una kipi cha kuambia?
Kwanza tufanye kazi alafu tujitume. Vijana wenzangu tufanye kazi, sote tunaweza. Kwa hiyo natakiwa sote tufanye kazi, tujitume kishoti.
Katika upigaji wa kura, katika kusisitiza amani, nini ambacho naambia?
Tufanyeni amani ndo kama itokezee ndo amani tufaza.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni miongoni ya wachezaji upande wa Mazombi ambapo leo ndio hivyo ameweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wa hatua ya 16 bora dhidi ya Calypso. Bado tupo katika dimba la Maubibi au Maubaba na tuelekee katika upande wa Calypso. Na mtazamaji wa Nyanga TV, nipo na mchezaji upande wa Calypso, lakini pia ni kinara wa magoli katika mashindano haya ya YAMLEYAMLE Cup, ambapo leo lile goli moja la kufutia machozi upande wa Calypso pia amecheka na nyavu yeye mwenyewe, amefikisha jumla ya magoli 5, lakini kikubwa kinachonisikitisha kwamba ndio safari yake imeishia hapa. Itakuwaje katika kinyang'anyiro cha kuwania tunzo ya ufungaji bora? Labda mchezaji, tuanze mchezo wa leo kiujumla ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu kiupande fulani, lakini yote ni matokeo ya mpira. Mpira unavyotoka, kila timu anakuwa na matokeo kwamba anakuja kushinda. Mapambano tumecheza vizuri, lakini ilikuwa sio haki yetu katika kupita katika nafasi ya robo finali.
Mmeonekana kutengeneza nafasi nyingi, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa wenu. Labda unahisi wapi ambapo mlikosa umakini na wapi ambapo palihitaji marekebisho?
Tulikuwa marekebisho yanahitajika midfield pamoja na striker. Wakati wa kumalizia tulikuwa tuna striker na midfield nzuri, lakini makocha walikuwa wameona hiyo sababu ya kuweza kuiweka sawa, lakini tumeweza kufanya mistake na mistake tumeweza kufungwa, na sisi tumepata nafasi hatujaweza kutumia, lakini wenzetu wamepata nafasi wameweza kutumia kwa mpira huu.
Ukiwa kama kinara ama mfungaji unayeendelea kuongoza katika mashindano haya, lakini ndio safari yenu imeishia hapa, labda unauzungumziaje zile mbio za wewe na yule mwenzako ambaye ana magoli 3, unaizungumziaje hatua hii?
Naweza nikasema kwamba anaweza akanifikia kwa sababu mimi leo nimeweza kutimiza magoli 6 kwa ujumla katika ligi hii mpaka leo naweza kuondoka katika ligi hii ya YAMLEYAMLE 2020. Na imani kwamba mwenzangu anaweza akanifikia ama asinifikie pia, kwa sababu ligi inapoelekea ni ngumu sana katika robo finali. Inawezekana akawa anatia goli moja ama inaweza katoka mechi draw kufikia matuta, naweza nikamaliza hadi ligi mimi nikawa naongoza magoli yangu 6 katika ligi hii.
Maneno machache kwa raia wa Kitanzania pamoja na Zanzibar kiujumla ambao tunategemea kupiga kura katika siku za mbele zijazo. Una kipi cha kuambia wanaotufuatilia hususan wananchi wote katika kusisitiza amani kuelekea katika uchaguzi?
Naweza nikasema kwamba tuende tukapige kura kwa amani na upendo, kwa sababu nchi yetu ni yenye amani na upendo. Tukisema kwamba tunaenda kufanya fujo, itatokea vurumai na nguvu ilivyokuwa kupigana, watu watapata injury bila kisa chochote. Kwa hiyo na imani kwamba mwaka huu inawezekana tukaenda kupiga kura kwa hali iliyokuwa nzuri na yenye furaha zaidi, na tukachaguliwa rais ambaye tunaweza kumchagua katika nchi yetu na akatuongoza nchi yetu.
Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri na pole sana.
Asante sana na mimi.
Naam, huyo alikuwa ni mchezaji anayefahamika kama Melo upande wa Calypso, ambapo leo ndio hivyo bahati haikuwa kwao, akiongoza kwa magoli 6. Ingawa mimi nilitangulia kukwambia 5, lakini yeye mwenyewe ni magoli 6, ambapo ndio yupo kinara, yupo juu katika uongozi wa magoli katika mashindano haya ambayo yanaendelea katika hatua hii ya 16 kuelekea katika hatua ya 8 bora ama robo finali. Nikwambie kwamba sina la ziada. Kauli mbiu ya mashindano ni kupiga kura kwa amani na usalama. Tuitunze, tuilinde, tuithamini.
Amani yetu kuelekea katika uchaguzi mkuu. Mimi ni Manti, nyuma ya kamera ni Salum SK ama mwite Salum Kanoni. Asante kwa kuwa nasi katika dimba hili la Maubi.